Itombwe, Mtambala na Nganja, makao ambao tumekalia. Kufuatana na hayo yote tumetaja hapo juu, sisi Wabembe tumeamua ifuatavyo. Iwe mara ya mwisho kusikia Mubembe amepigwa masasi wala fimbo na Mfuliiru, awe raia awe kiongozi yoyote wa Kibembe. Natoka leo Itulu ilipwe kama ipasavyo, bila hivyo maamuzi itachukuliwa na waviesavi. Maamuzi ya pili, iwe mara ya mwisho kusikia Mfuliiru analomba Itulu ndani ya udongo wa Fizi, wao waombe Itulu katika Uvira wala Ufuliiru, lakini iwe mara ya mwisho isisikilike. Akiendelea ina maana anataka vibaya bayana, anataka vita bayana. La tatu, hakuna tena Mbembe wa kupana wala kukodisha shamba kwa Mfuliiru ili sababu ya mazao ya udongo wetu inakuwa. Hakuna tena Mbembe wa kupana wala kukodisha shamba kwa Mfuliiru, sababu mazao ya udongo wetu inakuwa nauza silaha za kutuua. Pia maborne bandia zote zingolewe mashambani. Benuese. Benuese. Tuende na ya nne. Nataka kumaliza. Mheshimiwa mkuu wa tarafa, tunakutia kama shahidi. Sisi hatupendi vita na tunasema kwa Mfuliiru na jeshi lao la FRDB, tunakataa bunduki kuzagaa ovyo ovyo ndani ya makao makuu ya tarafa. Bunduki zao zote ziende kuvita ufro. Tusikie ziko Rugezi, tusikie zinaenda wapi? Makobola. Hapa hatutaki matenue militaire ya hatujue anatoka wapi. Tujue ni FARDC, tunasema tunakubaliana. Tusaidiane kwa hilo. Nimeishia wapi? Tunakataa bunduki kuzagaa ovyo ovyo, bado hatutaki toka awali, sababu zipo. Sisi tuko na bunduki toka mwaka 1064, vita vya Mulele, 96 vita vya AFDL, 96 vita vya RCD, tuna hazo. Mfuliiru hawezi kututishia Mubembe bunduki, sababu Mubembe aligusa bunduki mbele za Mfuliiru. Muese. Muese. Toka sasa tunaomba Wafuliiru wenye kuwa ndani ya msitu wa Nganja watoke kama wanapenda amani, kutafuta kufuatana na azimio ya serikali za kuacha eneo hii kwa ajili ya parka ya Nganja ili wakae na wengine barabarani. Tumewapa wiki 2 watoke wote. Toka leo katika udongo wa Wabembe kusionekane kamba yoyote ya kijeshi ya kusumbua raia na kutuomba, na tunaomba Mheshimiwa mkuu wa tarafa kutekeleza jambo hili kabla maafa hajatokea. Iwe kwa raia wa Kifuliiru, hatutaki asumbuliwe na kamba yoyote. Raia wa Kibembe hatutaki, raia wa Kivira hatutaki asumbuliwe, awe wa Mashi au wa Kinyindu au wa Kirega hatutaki, au kwa raia wa Wabembe wengine wote walioko ndani ya tarafa la Fizi. Kwa kumaliza, nimalize. Watu wajue kwamba Wabembe tuko Tanzania, Kongo Brazza, Burundi, tunajaa Kalemie, Bukavu na hata
Huyu ni mwakilishi mwakilishi wa Wabembe, anaendelea tu kutoa déclaration ya wavieux sages wa Kibembe kwenye kikao hichi cha tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026.
katika eneo zote wapi Wafuliiru watuambie pale Uvira tumekwisha dai udongo fasi gani mu territoire yao, wala kulipisha itulu, wala kamba barabarani ndani ya Uvira.
Endelea kusikiliza maneno ya mwakilishi wa Wabembe anayewasukumia mambo yanayoongelewa hapa ni yeye chef de bureau wa mine Fizi Baraka.
Tunakumbusha na Wavira msikumbwe na mawazo potofu ya Wafuliiru Licha ya kuwa wa ndugu zetu tunaishi nanyi kwa amani siku zote, tuko tayari kutetea udongo wetu kwa hali na mali, hata kwa damu. Ndio hivi wanaandika. Imefanyika pa Fizi Centre, imefanyika pa Fizi Centre tarehe 8 za mwezi wa kwanza 2024 kwa niaba ya kamati ya wazee wa busara ya Fizi Centre, Asende Sumaili.